We Kenyans, niliwaambia nitakuwa nawaletea zile story moto moto. Saa hii tuko kwa Truphena Muthoni. Wachaneni, forget about the story of Betty Bayo now. Wakikuyu watatuonyesha mambo. Tumetoka kwa story ya saa hii tuko kwa story ya Truphena Muthoni. Story na ambayo inatetemesha dunia mzima as we speak right now. Eish, hey. Murima, hii ni from Murima Direct. Sijui kama mmeona huyu msichana. Huyu msichana ameamua kuvunja record. We! Msichana ameamua kuhug mti 72 good hours na alishaijaribu siku ingine 48 good hours. Eish, na ako huko kwa ofisi ya governor. My friend, nakwambia huyo msichana ametetemesha dunia mzima. Okay, 72 hours ni kama 3 days. And do you know what it means by 3 good days? Hapo hakuna kukula, hakuna kwenda kwa choo, hakuna kuoga, hakuna kukaa chini na hakuna kuachilia hiyo muti. Ameishikilia hivyo vile mnaona hapa kwa picha. Eish, amevunja record guys, anataka kuvunja record. Ni kama, in short, according to my own opinion, ni kama Truphena Muthoni anafanya maandamano ya deforestation, yani kukatwa kwa miti. Ni kama anasema watu waache kukata miti ovyo ovyo, watu waache kucheza na miti, yani environmentalist. Eish, we munasemanga Kenya kuna maajabu, sijawahi ona haya. We hey. Anataka kubreak world record, Guinness World Record. Apewe pesa ngapi? Apewe 10 million. Eish. Nakwambia wa ako Nyeri, ukitaka kwenda Afro Cinema utapelekwa na DJ. Utapelekwa na huyo DJ Mos Mos mpaka Nyeri. DJ Afro atakupeleka mpaka huko. Huyo msichana my friend, nakwambia for good 3 days amesema hataki kwenda kwa choo, hataki kukaa chini, hataki kuachilia hiyo mti, anataka kuishika, aikumbatie, aipe hug, isikie musuli. Eish, we kumbe Kenya mtu anaweza kuwa tajiri hivyo. My friend, nakwambia magavana, President Ruto ameenda hapo, kila mtu anaenda hapo. Imekuwa ni kama ni cinema, ni kama ni drama, ni kama ni video. We watu, huyo Muthoni Truphena, mvua ile unasikianga mvua ya El Nino, yani raining cats and dogs. Mvua imenyesha Nyeri, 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 Nyeri. Mvua ile imenyesha hapo, watu walikuwa wanafikiria Truphena ataogopa hiyo mvua aende, lakini Truphena Muthoni amenyeshewa na hiyo mvua, akanyeshewa akiwa hapo, amekumbatia,
Hi guys, I had to confirm whether Truphena anabaki kwa mvua hadi kukinyesha. Like this one is serious. Sasa niko kwa gate ya hii ofisi ya governor. Seriously, imagine bado ako kwa mvua, like ananyeshewa na hiyo mvua yote and it's raining heavily, huh? Ndo yule, wacha ni mzoom ndo kila mtu amuone, ndo yule pale ananyeshewa. Like this one is serious man, eh? Na sasa hivi vile mvua ni kubwa, eh? Na 72 hours ziko bado. Like this one is serious, we.
amekumbatia hiyo muti. My friend, Truphena akitaka kususua anajisusulia tu, akitaka hey! Hakuna hata kukunywa maji, hakuna chakula. Mtoto wa mtu amesimama, ameshikilia muti, ameikumbatia, ameipea mbusu. Watu usiku na mchana hapo, unajua sasa ni kwa ofisi ya governor. So security inakuanga tight all the time hapo kwa ofisi ya governor. Na ujue kuna wale watu wenye wanatumwa waende wakamwangalia kama atakaa chini, kama ataachilia hiyo muti. Sasa unajua Amepromisiwa 10 million. Eish, imagine getting 10 million in 3 days. Eish. 3 days ni 72 hours. Nimewaambia huyu msichana ashaijaribu for 48 hours na akafaulu. Sasa ameenda 72 hours. Na hiyo ndio imeunganisha dunia mzima kwa sababu watu walikuwa wanaona kama ameshikanishwa na hiyo mti, kumbe yeye ni challenge anafanya.
Je, Truphena anaitwaje TikTok?
Trufena.
Trufena.
Just Truphena.
Revocation started this morning.
Anaenda live sahi.
She's going live, by the way.
Na Trufena
Yeah, na anaenda live kwa akaunti yake.
Itaenda
ya TikTok.
Namba yake tumsalimie na zawadi. Namba ya Truphena?
Acha tufungue nini?
Namba yako Trufena ni 07.
Mnipeni mseme hiyo namba nitaikram.
Live kwa akaunti yake.
0112
0112
108 577.
108
Huyu ni mtu wa
Siandike, ungeandika
577.
Mlima Guys.
wipin.
0112
01.
Sasa hivi tunaenda live.
Namba yake ni 0.
0112 108 577.
0112 1.
Andika.
Somebody to write it for me. Sinajua ni mimi niko nini.
Kai. Hii nini mbona hii?
Inaandikwaje? Ya, ndio hiyo. Hiyo unaweza
0 ni 0 0112.
Hebu shika.
mtu ashaiandika hapo juu.
Tujaribu.
In this comment.
Ah, namba yake ndio hiyo imepiniwa hapo
Ebu nione 01 0112 108
577.
577. Hiyo ni namba ya Truphena kwenye nataka kumsalimia na zawadi.
Na M-Pesa. Na M-Pesa.
Yeah, that's the number. Thank you for sharing the number, guys.
Anasema ipimie.
Unafaa. Iko wapi?
Hello Fidelis, Fidelis umesalimiwa.
Hi.
Si mkaongezee kasweta kako sawa.
Robin, we are amebakisha almost 35.
Mesha must be watching.
She's 35 down or 34.
Can't church. Achoki woye. Fidelis, you are strong pira.
Hawezi choka, ametrain.
Oh, wow.
Amekuwa aki practice, she's fine. Truphena, siko sawa?
Ah, nilikuwa nataka kwenda live. Tunaenda live ya Truphena TikTok.
Ako sawa. She's so fine.
Kwa TikTok iko. Sini hapa. Kwa nini haipenyeki?
Yeah, 35.
Video ume nini?
She's 22 years old.
Ume hotspot. Hii ni ya nani? Ni yako?
Ni yake.
Ah, hotspot.
Haendi choo kwenye
Hotspot
Na tunaenda live na
naulizia.
sio nini?
akaunti yake.
Hotspot iko na hapa.
Akaunti yake inajiita aje?
Trufena.
Trufena.
Acha tuone hotspot.
Trufena Muthoni.
Yeah, kuna heater, sinajua lazima kuna baridi. Yeah.
Tafuta nini hapa?
She's from Nyeri.
Kwani kamezima?
Simu mazima.
Ni Mnyeri.
Haijazima, sijui kwa nini haipenyeki. Hai.
Wah, ina hang.
Simu yako ina hang. Ama ni comments nimekuwa mingi.
Yeah.
She's from Nyeri.
Hello.
Namba yake iko hapo, guys. Namba ya Truphena
Madhara.
Madhera.
iko hapo for those who want to support her. The number is there.
Nini?
Oh, watu wa Madera. Watu wa Madera mko wengi.
Support iko kwa wingi.
Hey, kwa nini haipenyeki?
Unaona Madela ni inakaribishwa
Eh, password ni?
Yu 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 hi.
Usiku
Oh.
support iko, guys are here, very many people.
Kile dereva ni akinyire?
Kaika asha bado. Akuma kiprigoti.
Guy. Hey.
Na
date 19 Friday, kwanza ni weekend.
Acheni kwanza ni end hii live yangu and make a few calls. Guy.
Eish. Watu nakwambia wamempelekea maita huko. Wamempelekea mahita, zile mahita zile yani za kuleta joto. Huyo mtoto nakwambia amenyeshewa na mvua ya El Nino, ile mvua unasikia huyo mtoto hata hana nguo za baridi. Eish. Challenges zingine manze, hata kama ni pesa, nitapewa hiyo 10 million alafu niuliwe na pneumonia ama niuliwe eish. Lakini my friend, wacheni niwaambie, Truphena Muthoni ako na madaktari wenye wanaenda kumpima kila saa. Eish. Kumbe hii Kenya tulipewa akili na Mungu, lakini sisi tunaogopa kutumia akili yetu. Eish, me I can imagine getting 10 million in 3 days. Eish. Imagine Truphena ametumia akili yake. Eish, tumuombee tu amalize. Sahi I think amebakisha less than 50 hours if I'm not wrong. Na atamaliza apewe hizo 10 million.
Eish, mtoto atakuwa songo. Nimesikia sijui sasa akimaliza ataenda aogeshwe vizuri, avalishwe nguo mzuri, alafu sasa sijui apelekwe, sijui nasikia apelekwe sijui Kamukunji, sijui wapi, ndio sasa watu waende wakamsurprise huko, ndio sasa anataka kuvunja, nasikia inaitwa Guinness World Book. Guys, if I'm wrong, you can still correct me. Lakini we, maajabu haya, maajabu, maajabu, nakwambia ni maajabu, sijawahi ona hayo tena. Imagine kusimama 72 hours. Kama wewe unaendanga job unasimama tu siku mzima, unasikia miguu ikiuma, mgongo ikiuma. Truphena ameamua na akapimwa kila kitu na daktari, na after every 24 hours atakuja kupimwa, after every 12 hours anakuja kupimwa. Eish, manzejo. CCTV zimejaa huko, amewekewa mpaka yani kila kitu, makompyuta, ma whatever, eh? Amewekewa huko. Kazi yake ni kukumbatia hiyo mti, bora asiiachilie. Amekumbatia mti my friend. Nasikia anafanya maandamano ya deforestation. Yaani hakuna kukata miti hii Kenya. We. Anyway, hiyo ni kumaanisha ni kuonyeshana vile anapenda environment and we should be caring about the environment. That's why unaona hakuna mvua juu mushakata miti, mumekata. So anyway guys, what do you think about hii nini ya nini? Watu wanasema oh, we leta pay bill tukuchangie hizo 10 million uachane na hiyo upuzi. Oh, hii ni ufala. Yaani watu wamemtusi, watu wanamwambia huyu amegoroka, sijui nini bla bla bla. So guys, ebu let me know what you think about Truphena Muthoni at the comment section. This Murima guy.